Songa mbele ni kuwa wanamuziki wengi hasa wa jadi wamejizolea umaarufu kwa tungo zao za kistadi. Wengi wa wafuasi wa muziki wa bendi za zama hudhani kuwa kama walivyo na majina tajika wasanii wa jadi, basi maisha yao ni raha mstarehe. Mwanahabari wetu Kevin Ogome alizuru mtaa wa mabanda wa Huruma na kutuandalia taarifa ifuatayo kuhusu mwimbaji William Kinyonga wa bendi ya Simba wa Nyika ambaye anaishi katika maisha uchochole na matatizo chungu nzima licha ya kuwa na jina tajika.
Vibao vyao vinaporindima na kupasua mawimbi ya burudani, vizazi vyote hutii, na wale waliokuwepo nyimbo zao zikitungwa huwa wengi wa kumbukumbu za mambo na nyakati za nyuma. Ni nyimbo zilizotungwa kistadi na kusheheni mashairi na ushauri sufufu, sawa na kuwamiminia watunzi sifa kedekede kwa kutoa tungo zenye nasaha kwa vizazi na vizazi. Na walivyosema waliotangulia, mja hali sifa akashiba. Licha ya kuwa na majina yaliyotambulika na kuvuma kama pepo za nyika, maisha ya baadhi ya waanzilishi sawa na watunzi wa bendi za jadi hayaambatani na umaarufu wao. Ni vigumu sana kuamini kuwa mmojawapo wa waanzilishi wa bendi ya Wanasimba wa Nyika, William Kinyonga, anaishi katika vibanda hivi vya Nishikilie Nilale, licha ya kuwa maarufu na kutoa nyimbo ambazo ziliwaongoa vijana wa jana.
Wanawanyika miziki tu, sisi kwetu hakuna ubaguzi, kwetu sisi hakuna ukabila tena, rangi yote tunahesabia wana wa Mungu.
Jina la William Kinyonga si geni hasa kwa wapenzi wa miziki ya Afrika Mashariki. Tabasamu lake limeficha mengi yanayomsibu: si nyumba, si chakula, si upweke, si uchochole. William Kinyonga ni ndugu wa toka nitoke wa George Kinyonga na Wilson Kinyonga, waanzilishi na waimbaji katika bendi ya Wanyika iliyowateka bakunja wapenzi wa miziki miaka ya 70, 80 hadi sasa.
Naitwa William Bizmana au la Kikristo naitwa Jeremia Petro Semajangwe Kalekezi. Mimi ni mzaliwa wa Tanzania, ni kweli. Alafu sababu zinazoleta kuzaliwa kwa kuwa nilichipukia, unaona, kuiona Tanzania. Lakini mimi natoka mbali sana. Mimi natoka kule Rwanda, Kigali. Mimi nilizaliwa mwaka 58. 58, 59. Huo ni ushabiki, lakini naitwa Wilson Petro Kalekezi Semajangwe. Ushabiki ilipozidi ndio kaweka Kinyonga, unaona? Jina la Kisaka lilikuwa katika jamii yetu ambapo inatokana kwa wale wazazi waliomzaza mama.
Uweledi wake katika masomo ulimfungulia milango ya kuingia Kenya kwa mara ya kwanza akiwa mwanafunzi kwa mashindano ya miziki.
Kenya hapa tuliletwa na shule kutoka na advance ya shule. Nilikuwa mwanafunzi mzuri sana shule kwa michezo ama kwa kisomo, na walimu wangu ndio walikuwa wanaishi huku, ni Wakamba, walikuwa ni Wakamba. Kwao ni kule kunaitwa Kilome.
Licha ya hali hii ya maisha, William anakumbuka vizuri chimbuko lao, sawa na safari ya Wanasimba wa Nyika kuingia Kenya na kugeuza nchi hii kuwa makazi yao rasmi.
Tukachukua jukumu hili la Yanga Nyamwezi, alafu kajiita Jamhuri Jazz. Neno hili Happy Jazz na Jamhuri Jazz lilianzia kutokana na uvuvi wa samaki na kuogelea, ambapo vyama hivi viwili Jamhuri Jazz na Atomic Jazz vilikuwa ni vya ujengaji. Haikuwa tu ni starehe mwacheza dansi, ukishamaliza kujenga nyumba ndio mwenda mwakaribishana, si ndio?
Ni kumbukizi anazokubaliana nazo kitinda mimba wa bendi ya Simba wa Nyika Bwana Sijalizua, ambaye hivi sasa ni mpuliza tarumbeta kwenye bendi ya Les Wanyika iliyoota baada ya kusambaratika kwa Simba wa Nyika.
Wilson Peter alitoka Jamhuri Jazz akaunda Arusha Jazz. Kutoka Arusha Jazz walihamia Mombasa. Wakati walihamia Mombasa hawakuweza tena kujiita Arusha Jazz kwa vile Arusha ni Tanzania. So wakabadilisha jina wakajiita Simba wa Nyika.
Simba wa Nyika ilikuwa inadhihirisha Jamhuri Jazz. Wakati tukiimba msitu mkubwa, oh, taliwa na simba, Ae Maria, hiyo ni nyimbo yetu. Ae Maria, bembeleza mwanao, safari ni ndefu. Sasa ile simba tukamwona kimoja peke yake ana furaha, unaona eh? Mpaka tukamgeuza Simba wa Nyika.
Na ngoma hii ya vijana wa Simba wa Nyika ilipovuma zaidi, ilipasuka na kuongeza ukweli kwa kauli kuwa ngoma ya vijana haikeshi.
Unajua mimi naitwa William na yeye anaitwa Wilson, si ndio? Yule anaitwa George alikuwa ni kama mwanzilishi wa utengano wa wivu kutoka kwa haya majina mawili, unaona? Naweza kumzidi brother wangu wivu kwa kutamani life yake nipate kwa haraka. Naweza kujizidi mimi wivu ili life ya George nipate kwa haraka, unaona?
Simba Nyika ilipofika Nairobi ilikuwa na market. So yule kiongozi marehemu, alale pahali pema, alikuwa asha kama ameridhika, si kama alikuwa ameridhika. Sasa ikawa kufanya mazoezi ama kutunga nyimbo zingine ikawa mpaka tusukume yani. Nikamwambia, jamani tufanye mazoezi sasa, hizi nyimbo zimekuwa common, tufanye zingine, tufanye zingine. Sasa ndo badala yake sisi wachache tukasema tutaendelea hivi mpaka lini?
Na hapo chombo cha William kilianza kwenda arijojo, hatua iliyompa msongo wa mawazo na masumbuko chungu nzima.
Wakati niliingia kwa Simba Nyika nilimpata hivyo. Wakati mwingine anakuwa normal, wakati mwingine anakuwa dakika 10 mbele ama nyuma.
Kulingana na Willy mwenyewe ukimuona kufika mahali anakaa kama hayuko in his own sound minds. So ukijaribu kuchunguza unashangaa ni lipi lilitokea la ajabu kuhusu maisha yake. Lakini wenye wa undani wa karibu na yeye wanasema ya kwamba ndio kitambo Willy afika mahali akuwe ile state ako nayo, kulikuwa na issues kutoka kwa familia ya ukafara fulani, ndio bandi ikuwe mzuri, ilibidi Willy akuwe kama sacrifice.
Hiyo mambo ya makafara nini nini nini, sijasikia. Sijasikia. Although bendi nyingi zina hizo mambo za upuzi puzi, lakini mimi sijasikia hiyo. Hata sisi Les Wanyika hatujakuwa na mambo kama hayo ya kutoa kafara ya mtu ama nini nini.
Kitendawili ni vipi baadhi ya magwiji hao wa muziki walikuwa na majina tajika bila kipato?
Hakuna hata sense tano mimi niliyopokea. Kunyima ndiko kuliko kwa kwingi. Mama Ngina naye alikuwa wanasema ati ni Mama Ngina, mpaka uende ukachukue kadi ya kwenda kupata hela, na unapopata hizo hela itakubidi uafrike kutokana na ule ukafiri wa wale wanamuziki wengine wengi, unaona? Sasa mtapika dishi moja, mle wote, mlale pamoja, mwamke pamoja, unaona? Kama hapa tulipo tumekaribishwa kwa niaba ya hawa manager, unaona?
Tunakodishiwa manyumba ya kulala, chakula, tunafanya kazi yetu. Kama ni siku mbili, tunafanya siku mbili, ya pili yake tunarudi Nairobi. Unajua wakati huo pesa ilikuwa na value. Lakini sana sana wakati huo unajua tulikuwa vijana. So ile maraha raha tu unaona, pata pesa matumizi tu, yani raha. Si kama sasa tuseme kile kiwango cha kuwa family man. Wakati huo ilikuwa bado. Si tulikuwa tuna enjoy tu. Kama mimi nilikuwa tu furaha yangu tu kucheza music ili nipate pesa, ninunue nguo mzuri, niende wapi wapi.
Kwa mujibu wa kumbukumbu zake, William anadai kuwa hana jamaa wa karibu na kando na kaka zake wawili ambao sasa ni marehemu, hajui jamaa zake isipokuwa dadake walioonana mwaka 1978, wazo ambalo wanabendi wenza wanatofautiana nalo.
Dada nilimwaga mwaka 74 akirudi kwake Dar es Salaam, unaona? Na nilibakia na George Nelson tukiwa wao pia wanaanza kuingilia huku na kuingilia kule.
Mtoto ako naye, hata nasikia mtoto wake, si nasikia mtoto wake ni mwimbaji. Mwimbaji mzuri msichana, mtoto wa William.
Said Kinyonga, mwanawe Wilson Kinyonga, anafahamu vizuri sana familia sawa na matatizo ya mjomba wake na anakiri kuwa Familia yao haijamtelekeza William kama inavyodhaniwa.
William tulimchukua, yale aliamua kurudi huko penye yani unajua mtu amezoea hiyo mazingara yake, na alafu sasa unajua huko anajulikana, unaona vitu kama hizo, but si huenda si umsupport most of the time, si umsupport, yeah. William ako na mtoto mmoja anaitwa Maggie.
Lakini je, nani anayekula jasho la wanasimba wa Nyika?
Royalties by the way zinatokanga poa sometimes, hata hapa penye tuko, hata kuna cousin zetu wengine watoto wa George Peter Kinyonga wako, kuna Maria, kina Cynthia, akina Robin, Chris, Boniface wanafaidika.
Kwa William, kula, kunywa, kuvaa na kuamka kunategemea wahisani kama vile Boniface Shikami. Kwake kodi ya nyumba si kitu, kwani umpatapo usingizi ndipo alalapo.
Nyumba zilipi zinalala hapo ndani tu. Nalala tu uhuru. Uhuru na kazi. Kama saa hii mpaka huyu aje hapa ndio naweza nikapata hela. Lakini hivi hivi sina hela. Wala itokei. Ukimuuliza mtu hapa atakugeuza, sasa mimi ndio nakucontrol. Na control kabla watu wako wajaje, unaona?
Tukikutana mpaka nimpeleke kinyozi anyolewe nywele, nimnunulie chakula na nipatie pesa kidogo kama shilingi 100 200 ya kujimudu kwa maisha.
Kwa mjibu wa Abu Omar, mwandishi wa kitabu My Life with the Wanyikas, aliyekuwa mcheza gita sawa na mtunzi katika bendi ya Simba Wanyika na Les Wanyika, matatizo ya kiakili ya William hayakumzuia kurekodi nyimbo alipokuwa kijana.
Dunia haina wema ya Rabbi, kila utendalo jema ni mabaya, mauti ukufikia. Wahenga wakale waliyasema, tenda wema wende zako na Mola atakuridhia.
Baadhi ya vibao vya wanasimba Wanyika vilivyovuma na alivyoshiriki William ni pamoja na Shilingi ya Ua, Barua ya Mapenzi, Mpenzi Rejea na Kupenda Sheri, miongoni mwa vingine vingi.
Hata yule rafiki yangu unayempenda, ukiweka shilingi pale pale anageuka, si ndio? Shilingi ya ua. Tena.
Iwe mzee wa miaka baba 50, bora awe na shilingi, warembo watamuandama. Na wewe kijana utaachwa hapo hapo. Yeah.
Mchochole na mdhaifu anavyoonekana, William ni mwingi wa tumaini kuwa ipo siku maisha yake yatarejelea hali ya zamani na apande jukwani kuzinasa nyoyo na hisia za mashabiki wa mziki.
Dunia shida huweza pia kukungukia, lakini usikate tamaa. Mzee si ugonjwa, lakini nasadiki kazi iko. Bado sijaoa baba kijana.
Umaarufu ukizidi wakati mwingine huja na kuwa balaa, lakini kwa tenda wema kama anavyofahamika na wakazi wa hapa, umaarufu, usawa na uvumilivu ndizo nyenzo anazotumia ili kuishi katika mazingira haya magumu ambayo kwa nyakati zote hutegemea huduma za wahisani. Kelvin Ogome, KUTV.
Tabu yangu ni yako wewe.